Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyaihi daimumiyatihi wa izzati qidamihi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ikhwata al-amajid, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuweza kutuwafikia tena katika darasa letu la al-fiqh, ambapo tumechagua kusoma kitabu cha daraja ya chini tukipanda polepole, nacho ni kitabu maarufu kinajulikana na wengi kwa jina la Safinatu Najaa. Na safina kama tunavyofahamu ni kipando kinachotumika katika bahari au katika mito, na ni dalili tosha ya kuwa tuna mawimbi mengi machafu katika ulimwengu. Tukipigia mfano wa Sayyidina Nuh alayhi salam, alipoona michafuko na Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kutateremka mvua kali. Kwa hivyo kuna wale watakaokoka, na watakaokoka ni wale watakaokusikiliza wewe Sayyidina Nuh alayhi salam, watakaoingia katika Safinatun Najaa. Kwa hivyo ni wachache sana ambao waliitika mwito na wakaingia katika safina ya Sayyidina Nuh alayhi salam, na mwisho wakakomboka, wakaokoka. Na mfano huu huu leo tukipiga mifano ya michafuko ambayo yanayoshambulia imani zetu, michafuko inayoshambulia ibada zetu. Tumeona juzi Supreme Court imesema inatoa direction kuwa mtoto wa nje ya ndoa ikithubutu kuwa babake ni Muislamu atarithi. Sisi tufahamu nini kuhusu urathi? Na ilikuwa vipi mpaka mahakama ikaweza kutoa mazungumzo kwa niaba ya Waislamu na kufuta pengine kanuni zilizowekwa katika urathi na kubatilisha yale yalofunzwa na sheria pale mwanzo? Ni kwa sababu sisi tuko mbali na masomo na mafunzo yetu. Sasa tuko katika mawimbi machafu, dini yetu iko katika hatari, imani yetu iko katika hatari, watoto wetu wako katika hatari. Ikiwa hatutowaelekeza katika safina itakaowakomboa, basi lilasaf tutapambana na mawimbi ambayo yatatuchukua sote, alafu hatutotajwa kabisa katika historia, kwa sababu kizazi chote kitakuwa kimechafuka. Kwa hivyo mtunzi wa kitabu hichi ambaye anajulikana kama Al-Faqih, Al-Qadhi, Al-Sheikh, Al-Muallim, ndilo jina ambalo kwamba lilishtahiri zaidi, Salim bin Samir Al-Hadrami. Huyu Subhanallah, amechukua ilmu yake kwanza kutoka kwa babake mzazi. Babake mzazi amemsomesha, na katika masomo aliyoyasoma akayafanya vizuri ni Al-Qur'anul Karim. Kisha mwenyewe akashughulika vile vile na kusomesha Al-Qur'anul Karim. Tufahamu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye atakayeisoma Qur'ani na akaisomesha Qur'ani. Kwa hivyo Al-Faqih Al-Qadhi Salim bin Sumair au Samir Al-Hadrami ndio mtunzi wa kitabu hichi cha Safinatu Najaa. Na madhhab ya Al-Imamu Shafi'i yameweza kuenea katika ulimwengu kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza ni utunzi, kuanzia al-Imamu mwenyewe al-Imamu Shafi'i. Tumeeleza tafsiri yake bikulli ikhtisar katika wiki iliyopita, historia yake fupi na mahali anapotoka. Amezaliwa katika mji wa Gaza, Palestine. Katika umri mdogo akapelekwa na babake katika ardhi ya Makka. Amehifadhi Qur'ani akiwa na umri mdogo, ameanza kujifunza abiyat na mashairi ya mabingwa wa lugha ya Kiarabu, akiwemo huyo bwana anayejulikana kama Al-Asma'i ambaye alikuwa ni mwanachuoni na bingwa ya lugha ya Kiarabu. Yeye katika umri mdogo wa miaka 17 tayari ashapewa mamlaka ya kuwa kadhi, bimaana alikuwa amekita, elimu yake ilikuwa imekita. Na Al-Imamu Shafi'i ana madhhab mawili. Dhahebu la kwanza zinajulikana madhhabul qadim, na madhhabul qadim ndio wale wanafunzi wake wa kwanza waliopokea, akiwemo Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa hivyo tunaweza tukasema sisi madhhab ya Al-Hanbali ni madhhab ya Al-Imamu Shafi'i katika al-madhhabul qadim au al-qawlu al-qadim. Huu ndio ulikuwa msimamo wa Al-Imamu Shafi'i kabla ya kwenda zake Misri na kupambana na mabingwa wa lugha na mabingwa wa hadithi, kisha akabadilisha baadhi za kauli, na katika baadhi za kauli alizobadilisha kule akatunga kitabu kinachojulikana Al-Umm. Hichi kitabu cha Al-Umm ndicho kitabu kilichotegemewa na wanazuoni wote wa madhhabi ya Al-Imamu Shafi'i, wakiwemo wanafunzi wake, wakasherehesha Al-Umm. Kisha ikaja ikateremka ikateremka mpaka katika karne ya sita, Al-Imamu Al-Ghazali akaja akafanya al-ikhtisar vile vile, au kueleza madhhabi ya Al-Imamu Shafi'i kwa kitabu kimoja kinajulikana Al-Basit. Al-Basit kikawa ni kikubwa, akakipunguza ikhtisari yake akakifanya Al-Wasit. Kisha baada ya Al-Wasit akaandika Al-Wajiz. Hivi ndivyo vitabu baadhi ambavyo vinajulikana ni msingi mkubwa wa madhhabi ya Al-Imamu Shafi'i. Na madhhabi ya Al-Imamu Shafi'i hatumtegemei Al-Imamu Shafi'i kama Al-Imamu Shafi'i mmoja. Madhhabi ya Al-Imamu Shafi'i ni wanazuoni wengi. Soma kitabu ambacho kina volume takriban, kama sikukosea, ni volume 10, At-Tabaqat Ash-Shafi'iyya. At-Tabaqat Ash-Shafi'iyya ni kitabu chaeleza tu wanazuoni wanaotegemewa katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, na kimeeleza wanazuoni. Unaweza kutizama volume karibu 10. Volume 10 yaeleza tu wanazuoni wa madhhabi ya Imamu Shafi'i. Kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i ni madhhab mapana, na kama wanavyozungumza wanazuoni ni kuwa madhhab haya yamepata umaarufu katika ulimwengu kwa sababu wanazuoni wake walishughulika kuandika na wengine wakashughulika katika ikhtisar. Na maumbile ya mwanadamu siku zote Jibilia, nature ya mwanadamu inapenda ikhtisar. Hata mtu akija kuzungumza na wewe asema nataka kukwambia kitu, ameanza ngambia to make a story short, nataka mafupi tu, nipe ikhtisar. Na ndio hata kitabu kidogo kinachosomwa vile vile kabla ya Safina kinachojulikana Risalatul Jamia, utakuja kumwona huyu Sheikh Ahmad bin Zain amesema hadhihi risalatun mukhtasara, huu ni ujumbe ambao umefupishwa, ujumbe ambao umefupishwa ambao umetolewa katika vitabu kadha wa kadha vya wanazuoni akiwemo Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali. Kwa hivyo Al-Imam Al-Ghazali anajulikana ni miongoni mwa wanazuoni ambao wameifanyia kazi madhhabi ya Al-Imam Ash-Shafi'i. Baada yake wakaja tena kina Al-Imam Subki, kina Al-Imam As-Suyuti, kina Al-Imam An-Nawawi, wote hawa wakaja kina Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami ambaye kwamba alikuwa ni mufti wa Makka katika madhhabi ya Al-Imam Shafi'iyya, na wengi ambao insha Allah taala tutaweza kuhusu katika mustakbal, tuje kuangalia ile shajara, the tree ya madhhabi ya Al-Imam Shafi'i, na pia kuelekezana ni vitabu vipi ambavyo lao tutaweza kuzishika vizuri, tutakuwa tuna ufahamu mzuri sana katika madhhabi ya Al-Imam Shafi'i. Kwa hivyo tuko katika Safinatu Najaa, na Safinatu Najaa ni katika mutun, ni katika vitabu vidogo ambavyo vimeandikwa kama ikhtisar, ufupisho wa kufahamu basics, kisha baadaye unakwenda daraja na daraja na daraja na daraja. Sisi katika system zetu mara nyingi tunaanza Ar-Risala au pengine Safinatu Najaa, kisha tunafika katika kitabu Al-Minhaj cha Imam An-Nawawi cha madhhab ya Imam Shafi. Kisha baada ya hapo ndio yule mwalimu anakuambia sasa, ukitaka kuwa mufti anza sasa wewe kupekua mwenyewe, lakini wewe swala lolote la kisheria utakuwa si mgeni. Sasa unataka vitabu kufika paka katika kitabu cha Al-Imam Shafi Al-Umm, wewe mwenyewe sasa tafuta. Lakini manhaji yetu pengine mara nyingi hata katika university mara nyingi tofika katika kikomo cha Al-Minhaj, isipokuwa yule ambaye kwamba ana takhassas, ambaye kwamba specialization yake ni specialization katika fiqh, basi yeye atakwenda katika vitabu vya juu na vya juu, pengine anataka kuwa profesa katika fiqh au dokta au wahakadha. Kwa hivyo huyo mwenyewe pia amepewa mamlaka ya kwenda juu na kwenda juu na kwenda juu zaidi. Mimi nitaomba mniazime masikizi yenu sana. Na kitabu cha Safinatu Najaa kama tulivyoelezwa, Al-Qadhi Al-Faqih Salim bin Sumair au Samir Al-Hadrami kimepata kitabu hichi kushereheshwa na wanazuoni wengi, wamesherehesha wengi, na mmoja ni Al-Muasir Al-Doktor Al-Sheikh Muhammad bin Ali bin Muhammad Baatiya. Huyu ni mwanachuoni yuko hai, na ndicho kitabu chake nitakitegemea zaidi, kwa sababu ana baadhi ya masala ameyaweka yanayochukuana na ulimwengu wa sasa. Na bikuli ikhtisar, huyu Sheikh Muhammad Baatiya ana college yake kubwa sana ndani ya Mukalla inayojulikana kama Kulliyatul Imam Ash-Shafi'i, faculty ya Imam Shafi'i iko Mukalla, Yemen, na ni mwanachuoni mkubwa sana anayetegemewa katika ulimwengu wetu wa sasa. Ye mwenyewe ni muqim, anaishi Saudia, Jidda, na ana vitabu vingi amevitunga. Alhamdulillah, nimepata bakhti kuonana naye na nimepata bakhti kunipa ruhusa kitabu chake hichi na kusoma baadhi ya milango katika Safinatun Najaa bidhati ili kutabaruk tukiwa kwake nyumbani, na mwisho akatupa hichi kitabu, tumekipekua, tumekiona ni munasib sana, na ana connection na watu wetu wa hapa Afrika Mashariki, akiwemo Dr. Sheikh Muhammad Baatiya ni katika wanafunzi Wa Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Huyu ni katika wanazuoni ambao sisi Afrika Mashariki tujifakhiri. Yeye mwenyewe asili yake ni ya Yaman, lakini amekuja kwetu, amefanya kazi Uganda, na kuna msikiti alikuwa ni imamu pale Kampala mpaka leo ipo. Kisha siasa ilipokuwa ya yumba yumba, akakimbia zake Kenya, akabase zaidi ndani ya pwani, hususan Mombasa, akaoa, akapata watoto pale pale, mashaallahu tabarakallah, na watoto wengine mashaallah wametawanyika ulimwenguni. Na alikuwa yataraddad baina ya Mombasa na Nairobi, na kuna taasisi na majalis kadha wa kadha ameziasisi katika miji yetu hii mikubwa. Wale watu wazima watakuwa wanamfahamu sana, alikuwa anajulikana kama Sharif Haddad. Kwa wale waliokuwa kiingia zao Mombasa walikuwa wakipambana naye. Huyu mwanachuoni ambaye aliishi kwetu, huyu Dr. Muhammad Baatia ni katika wanafunzi wake, bali yeye anajigamba kwa ilmu aliyokuwa nayo ni ufunguzi. Sisi tuna mashekhe tofauti tofauti. Kuna sheikh anaitwa Sheikh Al-Fattah. Kuna shekhe ukipambana naye, ukiketi kwake, anakuwa ni kama master key, anakupa funguo ya elimu. Kwa hivyo unaweza kuketi baadhi ya mashekhe ukasoma, lakini ukajiona pengine haujasongea sana katika ilmu, lakini kuna fulani ukimuona amekufungulia ilmu hii, akakufungulia ilmu hii, akakufungulia ilmu hii, ukawa sasa wewe hauna tena ugeni katika ilmu. Baadhi ya hawa mashekhe wanaitwa ashuyukh au asheikh Al-Fattah, shekhe ambaye ni funguo wa ufahamu wa dini. Kwa hivyo yeye Sheikh Muhammad Baatia anajifakhiri akisema, mimi shekhe langu ambaye kwamba ni funguzi wa ilmu ni Sharif Haddad katika Afrika Mashariki. Taban alikuwa amesoma na katika darasa zake katika ardhi ya Yemen. Tutasoma mukaddima wa kitabu hichi. Taban tutaangalia matni ya Safinatu Najaa, na leo ilikuwa tugawanye vitabu, lakini lilasaf zimesahaulika mahali, lakini hamna neno, tutaendelea na darasa. Wiki inayokuja inshallah tutagawanya vitabu ili yule ambaye atapenda kufuatiliza na kuchukua notes ili aweze kufuatiliza katika hali iliyokuwa mzuri. Kwa hivyo kitabu cha matni cha Safinatu Najaa kimeanza na Bismillahi Arrahmani Arrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haya ndio maneno ya kwanza ambayo ameyasema huyu bwana katika ufunguzi wa kitabu chake, akaongeza wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hivyo sisi tutaishi leo na huu mukaddima. Darasa letu leo litakuwa ni ufunguzi katika mazungumzo yake haya tu, kisha pengine biidhnillahi taala wiki inayofuatia tutaangalia faslun arkanul islami khamsatun, mwisho wa hadithi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah mpaka mwisho. Kwa hivyo wiki ile itakayokuja inshallah tutaangalia arkanul Islam. Kwa hivyo sitosherehesha sana kwa sababu mengi ni mazungumzo ambayo tushayasikia, tushayazoea. Kwa hivyo nitayafanya mafupi mafupi kuelewa tu kwa nini mukaddima wake umeanza hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ameanza utunzi wa kitabu chake hichi kidogo kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim amesema iqtidaan bilQur'anil Karim, kuifata Qur'anil Karim, kwa sababu Qur'anil Karim ina tanazzulat. Qur'ani imeteremka si mara moja. Kuna at-tanazzul al-awwal, kuteremka kwa kwanza, imeteremka katika Lauhil Mahfudh, ikaja mpaka Baitul Izza.
ambao Baitul Izza wanasema ni mbingu hii ya kwanza ya dunia, yani alfaslu baina ad-dunya was-samai ad-dunya. Kwa hivyo ile mbingu ya kwanza, mbingu ziko saba, seven heavens. Kwa hivyo hii mbingu ambayo iko karibu na dunia, kuna jumba linajulikana kama Baitul Izza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mbingu ameweka jumba, na jumba lina majina yake. Na hapa duniani ameweka jumba, jumba lenyewe ikawa inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarak. Kwa hivyo Al-Kaaba ni jumba liliyoko ndani ya ardhi, na Baitul Izza ni jumba ambalo liko katika samaa dunia. Kwa hivyo Qur'ani tanazzul al-awwal imeteremka katika lauhi mahfudh, ikaja katika Baitul Izza jumlatan wahida, yote kuanzia surati al-Fatiha, ambao suratul Fatiha imeanza na bismillahir rahmanir rahim, na hii bismillahir rahmanir rahim ikawa ni ufunguzi wa sura zote katika Al-Qur'an al-Karim, isipokuwa sura Al-Baraa ndio haina bismillah mwanzo, lakini sura zote ukiangalia suratul Fatiha, suratul Baqara, suratu Alu Imran, suratu Nisa ila surati Nas, utakuja kuona bismillahi arrahmani arrahim. Baada ya kuteremka katika Baitul Izza, Baitul Izza ila qalbi Rasulillah, zikawa zateremka baadhi za aya kwa kulingana na matukio. Kwa hivyo Qur'ani haikuteremka moja kwa moja kutoka Baitul Izza mpaka kwenye moyo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, isipokuwa ilikuwa yateremka kulingana na matukio. Kumetokea jambo fulani, kwa hivyo Qur'ani yateremka. Na tukio la kwanza ni lile la Gharul Hira katika Jabalun Nur. Jabalun Nur mimi nimefanya practice kwenda kuipanda, ambapo sasa imetengenezwa, pengine kuna stairs, na sasa hivi kulingana na dola ya Saudia wanataka kufanya kama zile zinaitwa nini zile za kutembea kwenye waya, cable cars, anaziita cable cars. Wanataka kufanya hivyo katika baadhi ya maoni, yani mtu atakuwa akichukua analipa na kwenda anaona view vizuri, hakuna kupata tabu tena. So mimi na nguvu zangu nimepanda Jabal Nur, nafikiri ni miezi misita iliyopita au misaba. Tulikuwa na vijana wenzetu, wengine walikata katikati hawakuweza, na ni jabali kidogo wameka stairs. It took us 2.5 hours kufika katika Gharul Hira. Yani nikifika kule mwili wangu wote mzima umeloa jasho. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa anafikia katika umri wa miaka 40 baada ya kumwoa Sayyidatina Khadija, alikuwa anapenda kwenda katika Gharul Hira yataabadu fihi. Hapa yaonyesha kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa yataabad ala dini Hanafia. Haya tutakuja kueleza pengine katika mukaddima, kwa wahi hujateremka alikuwa anaabudu na madhehebu au na dini gani. Kwa hivyo kulikuwa kuna dini watu wakijulikana, hawa walikuwa katika Hanafia. Hanafia ni kuwa walikuwa katika ile ile silsila ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo walioko katika Maka, taban tumetaja sisi katika Jumaa hapa, nature ya Maka ilikuwa dini yao ni moja, isipokuwa wachache ambao walikuwa katika madhhaba au katika dini al-Hanafia. Dhehebu lao lilikuwa ni ushirikina, ni kuabudu masanamu wa haka. Walikuwa mutashaddidun sana. Ukifika katika Al-Kaaba wewe lazima uvue nguo ndio ufanye tawaf, lakini lam yathbut dhalika ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume haikuthubutu kwake hivyo. Kwa hivyo ina maana ibada yake ilikuwa ni tofauti na ibada ya mushrikuna. Kwa hivyo ina maana alikuwa anafuata lile lile ambalo babu yake Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alilokuja nalo, na hili lilikuweko kwa baadhi ya watu waliokuwa katika ardhi ya Makka. Hili limeelezwa na wengi katika muarikhuna wanaoeleza Sera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo katika hali hii ilipokuwa pengine 35 mpaka 40 years alikuwa akienda kiketi wiki mzima katika Gharul Hira. Kwa hivyo siku hiyo ili kufikia miaka 40 yake ndiye akapambana na Sayyidina Jibril akamwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ikawa sasa topic ya ile siku ni hizo aya, haikuteremka suratul Alaq yote, lakini bi bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo hii ni iqtidaan bilkitab. Mwenye kutunga ametunga kwanza kufuata mfumo alotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya pili kwa nini kusema bismillahir rahmanir rahim ni neno la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuambia katika hadithi yake, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta'un. Hadithi zimekuja kwa riwaya tatu na zote ni sahihi. Kullu amrin dhi balin, jambo lolote ambalo lina manfaa, yani amrun ihtamma bihi sharia, jambo ambalo sheria imeonyesha ni muhimu sana. La yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim, halianzishi na bismillahir rahmanir rahim, jambo lile linakuwa ni aqta'un au ajdha'un au abtarun. Zimekuja riwaya zote tatu kwa jambo ukilianza na jambo lenyewe ni nzuri, sheria imesisitiza ni muhimu katika sheria ya Kiislamu, ikiwa haukuanza na bismillahir rahmanir rahim, lile jambo ina maana halitokamilika. Maana ya kwanza bimaana aqta, halitokamilika, au kama utakamilisha halitokuwa na manfaa. Malengo yako wewe kutunga kitabu haitokuwa na manfaa. Kwa mara nyingi sisi tunaanza na bismillahir rahmanir rahim, awalan iqtidaan bikitabillah alquran alkarim, athani ni kuwa ni alhaf, ni sisitizo limetoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akituambia kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa ajdha'un au aqta'un au abtar, na zote zina maana moja, ina maana ni maqtu'ul baraka, haitokuwa na baraka na lile jambo halitokamilika. Kwa hivyo muhimu wa kuanza mambo na bismillahir rahmanir rahim. Taban si mambo yote lazima uanze na bismillahir rahmanir rahim, si mambo yote. Mfano, unapoingia katika sala, jambo la kwanza unalifanya ni nini? Ni Allahu akbar. Ukishatia nia ni Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim tayari imo ndani baada ya wewe ushasema Allahu akbar. Kwa hivyo si mambo yote. Mashaallah, Sayyid al-Habib, tafadhali tafadhali. Mashaallah, sharaftumuna sharaftumuna. Sayyid Ahmad Ibn al-Allama al-Faqih Muhsin Jamal al-Layl, sikujua atakuja, pengine darasa hili angelisimamia yeye. Jazakumullah khair, barakallahu fikum, nawartumuna. Njoo keti huku Said, tafurahi zaidi inshallah. Ama hapa karibu utegemee, mashaallah. Tayib, kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim tumeona ikiwa mtu hatoanza nao katika jambo ambalo kwamba ihtamma bihi sharia, ni jambo ambalo ni abtar. Abtar Kiswahili cha kipwani nasema ni kidiku, yani ni kitu ambacho kwamba hakikukamilika, au aqta, kimekatika, wa hakadha. Na wanazungumza na zuoni ni maqtu'ul baraka, lile jambo linakuwa halina baraka. Lakini si kila jambo ambalo limehimizwa na sheria lazima uanze na bismillahir rahmanir rahim. Tunao sala hauanze na bismillahir rahmanir rahim, ni af'alun muftataha bitakbir wa mukhtatama bitaslim, kama walivyoeleza ulama wa fiqh kuwa sala ni ibada au ni vitendo vinavyofunguliwa na takbiri na mwisho ukahitimisha na salamu.
Wewe wataka kuingia katika al-zawaj, wataka kuoa, bismillahir rahmanir rahim. Haya, kuna mengine bismillah ni haramu kabisa, ufai. Umeingia zako chooni, huwezi kuingia kwa bismillah, huwezi. Ni mambo kidogo ili uweze kuyafahamu vizuri zaidi, pia ni bora ujue ni mambo gani ambayo kwamba ihtamma biha ash-sharia, ni mambo gani ambayo kwamba sheria imehimiza zaidi ambapo uweze kusema bismillahir rahmanir rahim, na kuna mambo gani ambayo kwamba unaweza kutumia adhkar zingine ambazo si bismillahi arrahmanir rahim. Kwa hivyo sahibu safina ameanza na bismillahir rahmanir rahim, na sababu kubwa ni hivyo tulivyoeleza. Tuingie katika maana katika miongoni wa bismillahir rahmanir rahim. Taban bismillahir rahmanir rahim ni maneno makubwa sana. Nitatosheka mimi na jambo moja ambalo limekuja min fadailiha anna man qara'aha sabahat ma'ahu aljibal, yeyote ambaye atakayeleta bismillahir rahmanir rahim, basi na majabali vile vile wanaitikia ule mwito wako na wao wanasema bismillahir rahmanir rahim. Sisi tunajua katika khususia ya Sayyidina Daud, Nabii Allah Daud, ni kuwa Sayyidina Daud alayhi salam alikuwa akifanya adhkar, majabali yaliyoko pambizoni mwake na yote yalikuwa yanarudia adhkar, mpaka kiasi kuna watu walikuwa wanazuiwa, akiwazuia yeye, msifatane na mimi manake hamtoweza kuhimili sauti ya majabali yanapoleta adhkar. Na kwa nini majabali yasilete adhkar? Na Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani akizungumzia mioyo mikakavu iliyokakamaa ambayo kwamba haina huruma, haina kabisa istishar ya rauhania. Mwenyezi Mungu amezipigia mifano akisema mioyo mingine ni mikavu kweli kweli kuliko majabali, bali akasifu baadhi ya majabali, wa inna min alhijarati lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, kuna baadhi ya majabali yanapomoka yakatoa maji, wewe moyo wako umesusua hata haliwezi kutoa machozi. Wa inna min alhijarati, na katika baadhi ya majabali na hii mawe, lama yahbitu min khashyati llah, yengine yanaanguka yanapomoka khashyata min Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe lini umesikia Allahu Akbar ukapomoka chini ukamtukuza Mola subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo katika fadhaili ya bismillahir rahmanir rahim, kama wanavyozungumza baadhi, ni kuwa bismillahir rahmanir rahim anaposoma mmoja katika sisi, basi majabali ama mawe ama ukuta, kuta zilizokuwa pambizoni mwetu zinapiga bismillah, lakini sisi tumepewa rahma tusisikie sauti zao, manake lao zingetoa sauti lilasaf pengine tusingeweza kuhimili. Ni katika rahma aloirahamu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekuja anasema, man qaraa bi bismillahir rahmanir rahim muqinan biha, yule atakayesema bismillahir rahmanir rahim ana yaqini na ile bismillahir rahmanir rahim, sabbahat ma'ahu aljibal illa annahu la yasma'u minha, ata majabali na mawe ziliyoko pambizoni mwake zote zitamsabihi Mola subhanahu wa ta'ala, lakini yeye hatosikia sauti ya bismillah kutoka katika majabali. Hili ni neno lake mtunzi bismillahir rahmanir rahim. Neno la pili amesema alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, mpaka mwisho. Alhamdulillah pia imekuja riwaya kama vile vile bismillahir rahmanir rahim, na hakuna contradiction, waidha useme bismillahir rahmanir rahim au useme alhamdulillahi rabbil alamin, riwaya zote zipo, na ukitumia hii ni sawa na ukitumia hii nyingine ni sawa, lakini sisi ulama wetu wanatuambia i'malu baina dalilain, kutumia dalili zote mbili ni bora, usiwache moja. Ikiwa zinaweza kuingiana kwa pamoja, ni bora utumie zile dalili zote. Kwa hivyo huyu ametumia bismillahir rahmanir rahim na pia akatafuta fadla kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ni kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala.
Kama wanavyozungumza alhamdu wa thanau min lisan. Alhamdu huwa athana. Kumshukuru Mola kuna sampuli kadha wa kadha. Sampuli ya kwanza ni wewe ulimi wako uweze kumimina sifa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ya kutosha kusema alhamdulillah. Na hii alhamdulillah iwe ni min samimi alqalb, imetoka katika ndani ya moyo wako. Kwa wale waliokuwa na sisi Ramadhani tulipokuwa tukizungumza tasfiyatul qalb, the purification of the heart, tulizungumza yule bana alikuja akimuuliza Sayyidina Ali, na hawa walikuwa ni katika baadhi ya zuhad, watu walioipa dunia nyongo, hawana haja na dunia, wakimuuliza atufadhilu almaa albarid au tufadhilu almaa ghair albarid? Manake azahid anaona kinywa maji baridi anaburudisha mwili, kwa hivyo mwili wake unakuwa na taalluq na dunia. Lakini wakasema tusumbuane kwa nini? Tunaye mwanafunzi wa Mtume Muhammad Sayyidina Ali yuko hapa, tumuulize atufadhilu almaa albarid ala almaa ghair albarid au bilaks, wewe unapendelea kitu gani, maji baridi au maji isiyokuwa baridi? Akasema bal ufadhilu almaa albarid. Wale mazuhada akasema sisi tumkuja kwa shekhe atusaidie, antutumbukiza katika kisima, atatamani vipi maji ya baridi? Akaambia haya sheikh, kwa nini? Akasema lianna almaa albarid yastakhlisu alhamda min samimi alqalb, yatoa ile alhamdulillah katikati mwa moyo. Unapokuwa una kiu ukapiga gapi ya kwanza, alhamdulillah inatoka katika moyo. Kwa hivyo yeye nadharia yake ilikuwa ya mbali zaidi. Maji yale ya baridi unapoyanwa wakati una kiu, unasikia ile alhamdulillah imetoka safi katika moyo wako. Na nitatosheka pia vile vile na neno hili alhamdulillah rabbil alamin. Rabbi bimaana almabud, rabbi bimaana mola, na rabbi bimaana mlezi vile vile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mlezi alalamina, entire universe, ulimwengu mzima. Wabihi nasta'in, Mwenyezi Mungu ndio tunaitaka msaada kutoka kwake, ala umuri dunya wa din, katika mambo ya dunia na dini, mambo yako ya maisha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana. Hivi ndio maisha ya mwanadamu alivyo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin. Na pia hapa nitakoma ili tuweze kupata adhana, na mahala palipobakia inshallah taala Fadilata Sayyid Ahmad atatuburudisha inshallah bin ihsanik inshallah musharaka, tuweze kupata faida palipobakia inshallah. Wiki itakayokuja inshallah tutaendelea na sehemu iliyobakia, na kuna mengi mazuri tuliandaa katika darasa hili kuweza kufahamu na kupiga mbizi katika bahari hii ya ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wenye kusikiliza mazuri na kuyafata na kuyajua maovu na kuepuka nayo. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hakika sikuja hapa kuzungumza chochote isipokuwa nimekuja niweze kufaidika kwa rafiki yangu, ndugu yangu Ustadh Mustafa, lakini ameniomba nishirikiane na yeye. Hakika mada aliyokuwa akizungumza ni mada muhimu sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ni jambo lolote lile ambalo kwamba unalolifanya, basi Bismillahir Rahmanir Rahim. Unapoingia katika shughuli zako, basi Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulama watuambia hii ni ba almusahaba, yani pamoja unachokifanya chochote kile, basi uhakikishe kwanza umeanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni moja katika aya tukufu, katika aya tukufu sana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Tajalla fiha birahmatihi, Mola ameonesha rahma yake katika Qur'an. Ni aya ambayo kwamba Mola ametegua ismullah. Baadhi ulama watuambia kuwa Allah ndio ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu tukufu zaidi. Kisha akaleta jina la Ar-Rahman, Rahman Ar-Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mwenye sifa ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Yoyote mwenye kusema jina hili wakati anapoingia nyumbani kwake, wakati anapokula chakula, wakati anapofanya jambo lolote, la yusharikuhu ash-shaytan, shetani hamshiriki, hawi na yeye yule mtu. Yani kumaanisha ukifanya jambo ukatanguliza bismillah, umejihifadhi na shetani. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim asema, idha dakhala rajulu baitahu fadhakara Allah ta'ala inda dukhulihi wa inda ta'amihi qala ash-shaytanu la mabita lakum wala asha. Pindi mmoja wenu anapoingia katika nyumba akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapoingia nyumbani kwake au wakati anapokula, basi shetani wakisema la mabita lakum wala asha, hakuna kulala katika nyumba hii wala hakuna kula. Ni kuwa umehifadhika kwa hifdhi ya baraka ya dhikrillah, ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah miftahun likulli khair, ndio ufunguo. Ikiwa wewe watafuta ufunguo, kama unapokuwa wataka kufungua gari yako na ufunguo yule, sawa uwe ni wa remote au ni ufunguo physical, lakini huwezi kuingia katika gari mpaka uwe na nini? Basi na bismillah ndio ufunguo wa jambo lolote la kheri unalolitaka, ufunguo wake ni bismillahir rahmanir rahim. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema bismillah tastaftihu abwab as-samaa, bismillah yafungua milango ya mbingu. Watujlibu at-tawfiq, bismillah ni kitu ambacho kwamba cha vutia kupata tawfiq kwa jambo lolote unalolifanya. Ukiwa wewe wataka uwafikiwe, basi sema bismillah. Watutfi'u an-nara, na huwa ukizima moto, kila jambo la shari ukipiga bismillah. Hebu jaribu siku moja wewe, ukiwa utakufanya jambo lolote baya upige bismillah, basi pale pale moyo wako utabadilika, badala ya kulifanya lile baya utajikataza. Kwa mfano, watakumtukana mtu mmoja, sema bismillah, basi pale pale huwezi tena kumtukana yule jamaa. Watakumwandikia message mbaya, anza kwa bismillah. Ukisema tu mujarrad wa kutaka kutia nia ya kusema bismillah, sema do, mimi namtaja Mwenyezi Mungu, kisha baadaye nizungumze maneno mabaya. Basi bismillah ya kuepushia kila jambo baya, bismillah ya kuletea kila jambo la kheri. Bismillah shifa wa baraka. Bismillah ni pozo na ni baraka kwa kila kitu. Ukiwa wewe wataka shifa, basi katika moja dua, na Qur'ani yote ni ruqya kama ilivyokuja katika athar. Ndio ile hadithi ya Imam iliyopokewa na Imam Muslim, asema Mtume SAW sallam, bismillahi urqik min kulli shay'in yu'dhik, kila kitu kinachokudhi bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, tuiona kila siku tuisoma bismillah, wala hatuipi uzito hivyo, tunaona bismillah si muhimu ni suratul Fatiha. Kumbe ile bismillah yatosha. Mtume atuambia hiyo kwa jina la Mwenyezi Mungu urqik min kulli shay'in yu'dhik, tena asema min kulli shay, jambo lolote ambalo linakuudhi basi bismillah yatosha kuweza kukuondoshea. Tusidharau bismillah, tuishike bismillah. Bismillah ina habari nyingi, na mimi hapa nilipokuja nimekuja kwa ajili ya kupata faida kutoka kwa rafiki yangu, sahibi yangu, na amenipa sharaf kubwa sana. Hakika sharaftumuna Fahadha maqamun adhim, haya ni makamu makubwa sana, si mchezo mtu kukaa hapa na kuweza kuedhea watu na kuelimisha watu, lakini amependa ni tabaruku na mimi kwa kile Mwenyezi Mungu alichonifungulia nimeweza na mimi kutabaruku na taraji insha Allah. Kikiwa ni kizuri basi naomba mkitumie, na ikiwa mkiona ni kibaya basi niachieni mimi mwenyewe, msikitukue. Mwenyezi Mungu insha Allah tuajalie tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.